Moja baada ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuamuru kwamba hakuna wachuuzi watakaokubaliwa kuendesha biashara zao barabarani katikati ya mji wa Nairobi. Wachuuzi wenyewe wanasema mwelekezo huo ni wa kuwakandamiza. Mwanahabari wetu Brian Muchiri aliingia jijini Nairobi na sasa anaandaa taarifa hii.
You must be confident and you must be firm.
Amri ya Gavana Johnson Sakaja kuhusu wachuuzi kutouzia bidhaa zao barabarani imeibua hisia tofauti. Asubuhi hii wachuuzi walionekana kufuata mwelekeo huo, na wale ambao walikiuka mwelekeo walikamatwa na mali yao kufungiwa na maafisa wa mji almaarufu Kanjo. Tazama barabara hii ya Haile Selassie katika soko la wakulima. Kwa kawaida huwa kumejaa wachuuzi kando kando mwa barabara wakiuza vyakula vyao, lakini leo hali ilikuwa tofauti. Palikuwa pasafi. Wachuuzi wenyewe wanasema mwelekeo huu unawakandamiza.
Asubuhi imefika, kazi yangu imechukuliwa. Sasa hii mdosi wangu ananiambia niende kazi ya OTC na sina hadi do ya kuichukua. Naweza enda hadi huko hivyo nishikwe. Sasa hii hadi nashindwa, hadi tulipiga kura ya hii serikali isema inatuangalia si vijana wadogo, si mahustler. Sasa hii ni hustle gani tunafanya? Hustle ya kutafuta kazi, kazi yenye tulikuwa nayo.
Tafadhali Sakaja mahali huko. Tafadhali tunaumia na watoto, hatuna chakula, hatuna unga, tunapeleka watoto shule next year na nini? Tuangalie, wacheni kupata nyama alafu si mnatuacha tukikula mfupa.
Mbunge wa Starehe Amos Mwago alijitokeza kuangalia hali ilivyokuwa na akachukua fursa hiyo kumsuta Gavana Sakaja kwa mwelekeo wake.
We've always chosen dialogue and to be diplomatic so that we respect his office. But now the people are crying. And if you understand this issue about hawkers, that small hawker that you see there is the one who is representing all the businesses in Nairobi.
Jioni hii mida ya saa 11 hivi tulitoka tena. Hali ilikuwa tofauti. Wachuuzi walikuwa tayari wametandika virago vyao na kuendelea na kazi yao barabarani, pengine kupata riziki ingawa kidogo. Hii ni barabara ya River Road. Mchuuzi huyu ametandika viatu vya watoto barabarani. Pembeni msongamano mkubwa wa magari. Watu wanapita, hamna nafasi. Hata hivyo, idara ya ukaguzi wa kaunti inasema kuwa wanatarajia kugawanya wachuuzi hawa kulingana na wanachouza na kuwapa maeneo yaliyotengwa kufanya uchuuzi wao. Brian Muchiri, NTV, Nairobi.